Alright. Ni Millard Ayo pamoja na Frida Amani kwenye jioni za kula pension kwenye Amplifier Clouds FM. Hapa ni mjengoni Clouds FM, haujakosea, hujapotea. Habari zenu 104.4 Dodoma, habari zenu 88.7 Morogoro.
Oh yeah.
We in the building. Tunapeperusha bendera, tunadondosha popote ulipo, yeah?
No.
Asante pia kwa wote ambao wanaicheck Clouds FM sasa hivi hata nje ya Tanzania pia kupitia mitandao, right? Kupitia TuneIn na mitandao mingine.
Yeah.
Jiandae kwa ajili ya page number 1 na Video Vidox. Yes, kwenye kituo kinachofuata. Yeah.
Yeah.
Basi sawa. Video Vidonga ndo mida yake right now kwa ajili ya page number 1, mabwana na mabibi, wavulana kwa wasichana, wadai kwa wadaiwa.
Ndio.
Chi.
Ina raha yake.
Sana kuna washikaji nimewaona, sio washikaji actually, nimemwona DJ LB anasema kwa vibe alionayo,
Yeah.
Mm.
anasema watu wa Yanga hawajui leo ni juma ngapi.
Ah?
Ah.
Kwa nini?
Sasa wanaendelea kupati, wanaendelea kuenjoy.
Ah, naelewa.
Of course, na hiyo jana alikuwepo pale katika uwanja wa Mkapa na alikiamsha kinoma noma.
Mm.
Alikiamsha, eh?
Nina swali moja. Mbona niliona kama kote ilikuwa tu ni full house au Yanga kulikuwa kuna kitu gani cha tofauti zaidi?
Vibe labda.
Unahisi Yanga ilikuwa ina watu wengi kuzidi Simba?
Uwanja si unachukua watu sawa.
Ah,
Mm.
Yani ni wamejaa kweli.
na wote walikuwa ni full. Ah.
Ambacho kiliongezeka kwa Yanga, walichukua na ule uwanja mwingine wa Uhuru, wakaweka screen pale, watu wakawa wanatazama mechi.
Wa Uhuru. Yeah.
Ah, okay. Kwa hiyo Yanga, it means Yanga ndo kama walikuwa na watu wengi zaidi, si ndio?
Yeah.
Kwa kama Simba walikuja afa wakuta pamejaa, mtu akabidi arudi tu. Wakaenda kuangalia.
Ah. Mm.
Japo hata nje pale palikuwa pamejaa vile vile.
Okay.
Alafu kingine, tofauti mwingine kwenye shamra shamra za sherehe, Yanga zilipigwa fataki.
Yeah.
Hatari.
Zilipigwa fataki.
Yanga kiukweli kuna ile post ya Roma ile, kuna kitu alikiandika kile. Like ndo I feel of course naona Yanga wali, kwa sababu kwanza Yanga kila msanii walimchukua almost wote.
Kuhusu Messi na nani eh?
Yani waliweka energy kubwa sana. Kwa mfano kama sisi Simba tulikuwa tuna Alikiba, lakini hatukumuona Ali na mbwembwe mbwembwe nyingi mpaka alipofika ile siku yenyewe ndio tukaona mbwembwe zake.
Mm.
Lakini hawa wasanii wengine mbwembwe zilianza mapema kama wakina Harmonize, sio unaelewa?
Mm. Yeah.
So kwamba ni kuelekea. Yani imagine tulianza na Diamond, tukaingia Harmonize. Jana msanii gani hakuwepo pale? Rayvanny, Mario, like all the
Yeah. Mario.
Na wote hao ni Yanga.
cream de la cream walikuwepo pale. Ah, inategemea mwenzangu. We Yanga tunaijua bana.
Yaani hata kama wangekuwa wamelipwa, lakini wengi
Yeah.
Yeah.
ni mashabiki wa Yanga.
Diamond used to be Simba,
Mm-hmm.
Akahamia Yanga.
akahamia Yanga. Sema kwa mahaba ya mpira niliyoko nao. For me, mimi nimewahi kutamani sana kuhama Chelsea kwa muda mrefu lakini nimeshindwa.
Mm.
Kashindwa.
So maybe labda Diamond sio shabiki kiivo.
Yeah.
Na ameongea hiyo.
Because real fans don't just move, especially kwenye timu ambayo ni za kushindana kiwango hicho, si unaelewa?
Mm.
Yeah, I feel that way.
Na nimewahoji jana watu kama watatu wasanii, mmoja wapo akaniambia kwamba ni rahisi kufanya maamuzi ya kuhama kabila, ni rahisi kufanya maamuzi hata ya kuhama dini, lakini sio kushabikia timu.
Mm. Yeah. Hapo sasa wanatuchanganya. Hadi dini.
Yaani aliniambia mtu anaweza akafanya hayo yote, lakini ikifika kwenye timu kama ana mapenzi ya dhati kwa namna ambavyo anafurahia ule mpira.
Huyo msanii nani? Wewe unaweza kuwa na mapenzi gani ya dhati kuliko dini yako? Ah, amenichanganya huyo kidogo hapo. Ila sawa.
Nitakupa jina lake. Nitakupa jina lake na interview yake utaipata. Ameongea sana, mimi nilipenda kwa sababu alikuwa anachambua kwa point.
Nice.
Okay.
Sema kwenye hiyo point hapo mpata point tajiri yangu.
Ananipa point. Kuna namna alivyoongea, mimi sijapata ila nimemuelewa. Kwa sababu ujue
Hello.
Eh.
kuna wengine wanahama mbona kwa dini tu kwa sababu ya mapenzi.
Yeah, of course.
Si ndio? Yaani mapenzi tu yanamhamisha mtu dini.
Mm.
Mm.
Sasa
Ila mpenzi wako hawezi kuambia usiangalie mpira na ukamsikiliza wewe.
sijui unanielewa.
Amis.
Kitanuka hapo nyumbani vibaya mno.
Hakuna watu wanapenda. Yaani ubaya wa mapenzi ni kwamba you really, yani kuna mtu unaweza ukamshangaa akatia aibu sana kwenye kitu kinachohusiana na mapenzi, na ulikuwa unamuona gangster, unamuona ni aina fulani. Yani hivyo vitu vinatokea. So if anything kikitokea kuhusiana na mimi, mrelax, mfunge mdomo, mnibebe kama ndugu.
Ama kwa hakika.
Ama kwa hakika.
Sema lakini nadhani Hapo kwenye kuhama sehemu ulipo inategemeana na moyo wako uko heavy kiasi gani kwenye hiyo sehemu ulipo.
True.
Yani umeibeba hiyo sehemu kwa uzito kiasi gani.
Mm.
You know, nadhani kuna mtu mwingine anaweza akasema bana, you know what, no matter what, labda mimi siwezi kuhama timu.
Mm. Mimi huyo Chelsea.
Hata yani hata iende vipi.
Mm.
Lakini kuna mtu mwingine labda inawezekana amepima uzito wake akaona inawezekana.
Mm.
Kuna ni sawasawa na kuna watu, kuna binadamu wengine swala la kucheat kwenye mapenzi linaweza likawa la kawaida kwao.
Mm.
Fashion.
Mm.
Lakini kuna watu ambao moyo wake umejaa mahali kiasi kwamba hawezi kutoka
Lifestyle.
Hawezi kweli.
nje ya reli, you know?
Mm.
So inategemeana na uzito wa moyo wake umebeba vipi hilo jambo.
Hao watu Millard anaoongelea kwa kiwango kikubwa ni wanawake. Wanaume kwenye hilo swala umetoka kuzungumza la kucheat hapo siwaweki, lakini kiwango kikubwa wanawake najua wana hiyo nguvu.
Yeah. Labda useme tu,
Wapo lakini wanaume ambao,
Yes.
labda useme
yani sio wapo, tupo wanaume ambao kidogo ni kazi sana.
Sasa hapa hilo dirisha liko wazi. Nitajirusha.
Bana, okay, sawa. Ukizungumzia hilo swala la kuhama, tunajua Hamisa Mobetto pia alikuwa shabiki mkubwa sana
Wa timu ya Simba.
Kwani Hamisa tayari ameshahama?
wa Simba.
Kwa kilichofanyika jana ni kama ameshakaribishwa kwenye klabu ya Yanga na amekubali kuvaa jezi tena mbele ya mashabiki.
Yes, ile si amehama.
Okay, kwa amehamia Yanga.
Mimi
Mapenzi ama
Hamisa hajasema chochote.
niliongea naye.
Si ndio najua kabla ya hiyo interview hajasema pale, hakusema chochote pale uwanjani. Lakini ameitwa kwenye stadium ambayo ina watu milioni karibia
Zaidi ya 60,000.
60,000.
zaidi ya watu 60,000.
Mm.
Karibia watu 60,000 au 60,000.
Mm.
Lakini akavalishwa jezi. Yani kulikuwa hamna tukio jingine lolote linaendelea pembeni zaidi ya tukio lake.
Mm.
So tukio lake inamaanisha lilipewa urasmi.
Eh.
Yani yeye kuitwa uwanjani, kushuka kutoka kule juu kuja chini kuvishwa jezi, hata kama hajasema amehamia Yanga, inamaanisha kahamia na amevishwa ya jezi na Aziz Ki.
Mm. Hiyo sio poa. Pale ni kamia tuseme. Mm, mm. Mm.
Na ilikuwa planned kabisa kwa sababu alikuja kikosi kinaitwa wanatambulishwa wanaenda hivi.
Yeah.
Mm.
Wakati nilipita na mimi bahati mbaya kule, maana siku sio sijui waliniachaje
Mm. Eh.
Yeah.
najifikiria. Nilipita ile sehemu ambapo ndo wachezaji wanakaa wanasubiri kuitwa, nikamkuta Aziz Ki na Hamisa.
Mm. Mm.
Wako kabisa hivi wawili, yani wanaongea.
Mm.
Nikamwambia Hamisa, vipi nifanye kitu? Akaniambia hapana, hii ni surprise ya watu, sio karibu.
Mm.
Okay.
Mm.
So acha tuende kule then utafanya kitu.
Okay.
Mm.
Umeelewa? Kwa ina maana ilikuwa plan.
Mm.
Na hata alivyoenda kule baadaye alikuja alifuatwa na Manara, nikishuhudia, akashikwa mkono akapelekwa.
Mm. Mm.
Baada ya wachezaji wameshatambulishwa washaingia kwenye pitch, si ndio?
Mm.
Yeah.
Alivyochukuliwa akapelekwa pale, akaitwa Azizi, akapewa jezi, akamvisha.
Mm. Akamvisha.
Na Hamisa alikuwa amevaa kikoti, na maana akavua kile kikoti mbele ya wale watu wote pale, wakamuona kavaa kwa hiari yake, kulazimishwa.
Wala. Yeah. Akatinga ile.
Sijui unaelewa
So mimi my concern kuhusiana na Hamisa, tumwangalie Aziz Ki akienda Kaizer Chiefs.
kama ataenda naye.
Ah, Hamisa tunaye. Yuko zake Kaizer Chiefs.
South hapo.
Hello. Oh yes, Amplify Clouds FM ndio hii hapa live unaisikiliza Frida Amani, Millard Ayo, Vido Vidox kwenye ukurasa wa kwanza. Tunaendelea tulipoishia.
Yeah.
Naam Vido.
Nilikuwa naambia Hamisa, hiyo pia nimeiona kuna baadhi ya wasanii kwao wanatumia kama kazi.
Yeah. Mm.
Yaani hizi issue za mipira pia kuna ambao ni mashabiki, lakini kuna ambao wanafanya kazi.
Mm.
Chino alizungumza juzi ile alivyokuwa kwenye mechi, kwenye ile issue ya Simba.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Alisema mimi bana hata Yanga wakinipa kazi nafanya. Yaani angetakiwa kuperform jana Yanga Day,
Mm.
Mm.
angeperform as long wanamlipa.
Okay.
Madansa ambao waliperform na Chino juzi kwenye Simba niliwahoji jana, walikuja na Mario.
Mm.
Wakaperform na Mario. Nikataka kujua sawa nyinyi ni dancers lakini kitimu mko timu gani?
Yeah.
Mm.
Wakasema wao kwao ile ni kazi.
Mm.
So unanielewa eh?
Na nadhani inatakiwa iwe hivyo kwa entertainers.
Na juzi walikuja wamevaa nguo nyekundu, jana wakaja wamevaa nguo za njano.
Mm.
So hivyo.
I think kwa entertainers especially kwa sababu reality ni kwamba mpira una hela, mpira unatengeneza pesa kwa kiwango kikubwa, si ndio?
Mm-hmm.
Una mashabiki wengi na wanakuja pale wengi kuja tukiachana na mpira wanahitaji pia kuwa entertained. So if you can go there for the money, do the deeds.
Sawa, hivyo ukienda pale kwa ajili ya hela ufanyaje?
Ufanye ambavyo inapaswa.
Inapaswa.
No.
Harmonize alienda pale kwa ajili ya mapenzi na hela pia.
Mm.
Na kulionyesha kwamba ana mapenzi napo na kalipwa vizuri, hakutaka kuperform show ya kawaida kawaida.
Yeah. Okay.
Mm.
Ana collab na baadhi ya wasanii akawashirikisha, mmoja wapo alikuwa Rayvanny.
Mm-hmm.
Nilikutana na Rayvanny backstage, nilishtuka kwa sababu nilikutana na Madumu, afu sikuona ametangazwa kwenye line ya watu ambao wataperform.
Yeah.
Sasa nikashangaa mchizi kaja na guta, guta lina Madumu na nini, alafu anatakiwa kuperform.
Mm.
Nikahisi itakuwa ni surprise yake.
Yeah.
Kumbe ilikuwa ni anatakiwa kuingia kwenye show ya Harmonize.
Noma.
Kwa story ambayo nipiga naye tu pale pale, aliniambia kuliingiza lile guta ilikuwa kazi rahisi. Ilibidi mabansa wabebe kwa sababu kulikuwa kuna zile, yani ile backstage mpaka kuja huku kulikuwa kuna zile waya, wanasema sijui ni za fiber ambazo ni za kwa ajili ya kurusha live, ile zilikuwa zimepita.
Yeah. Okay. Yeah.
So waandaji wakamwambia ni za gharama kubwa kiasi kwamba endapo atapitisha kitu zikikatika ni sijui unaelewa,
Analo.
Yeah.
na yeye alikuwa anataka kufanya kitu kizuri. So watu waliliona lile guta mbele, lakini lilibebwa lile na mabouncer wasiopungua 10 kuliingiza pale
Yeah.
Okay.
na yale madumu, kwa sababu kuna walilifungua matairi kama sikosei. Kwa hiyo lilivyofika pale na hadi linaenda pale kwenye uwanja kabla hajaanza kuzunguka nalo lilibebwa vile vile.
Yeah. Okay.
Hicho watu hawakukiona, kilikuwa behind the scene. Sasa wakati baada ya kumaliza nao, walivyomaliza kuperform nikawafuata, nikatamani kufahamu maandalizi yao, lakini pia na wao kuconnect pamoja mpaka kufanya kile ambacho walikifanya.
Mm-hmm.
Au mwenyewe hujashangaa kwamba huyu mguu mbona kama kuna maneno mmeongea pale yatakaa sana kwenye vichwa vya habari.
Kama
Usiniambie habari za Kajala, afu baadaye akamwambia sisi tulikuwa maadui wakubwa, kumbe ilikuwa ni uadui na sio ushindani.
unajua watu hawajui. Unajua ni mtu wa matani sana. Yeye ni mtu wa matani sana, ushaelewa. Kwa hiyo I know him. He's my brother. Kwa hiyo nothing serious.
Tani.
Ni utani tu, ushaelewa.
Na kwa nini hukutaka kusikia habari za Kajala pale?
No, hapana. So let me tell you this, eh. As I told you, ni utani tu.
Alafu kitu kingine, ngoja nikwambie, sio tuache utani. Ujue mtu anapokuwa kwenye stage, usimjaji kwa kitu chochote anachokisema pale, kwa sababu sisi pale tunakutana na roho 60,000, sio tu watu, roho 60,000 unapambana nazo.
Ziko hai.
Unaongea nazo. So sometimes vitu vingine unaongea kutokana na vibe na hype ya watu. Hata vitu vingine ukuplan. Unanielewa sijui. Kwa hiyo vitu vingine vinatokea pale ni vibe. Kwa hiyo it's just yeah.
Vibe. Na ile la kusema uadui kwa sababu watu wataenda kuandika kwenye headlines kwamba
It's a vibe. It's a vibe.
Vichwa vya habari muhimu. Vichwa vya habari muhimu.
Umeingia na madumu idea, kwa sababu hapa ni uwanjani, tungesema labda unge switch ungependeza, ile ukasema hapana, unaendesha guta na madumu.
Aya, point ni kwamba sisi tu, unajua mtu anaweza kaona Rayvanny au akaona Harmonize akaona okay, mnapanda hizo jets, mnapanda sijui na nini na nini na nini. Lakini si wenyewe tunajua kwamba kuna watu ambao wako chini wanateseka na wana struggle na wanatusupport na ni wapenzi wa hizi timu.
Ambao wanatusupport.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine anashangaa ametoa hela yake kwa kuuza tu maji, alafu amekuja kwenye show, anaangalia show, alafu ukipita pale unamuinspire. Anaona kumbe hata ninachokifanya kinaonekana kwamba Rayvanny kama Rayvanny tu yuko vile, kwa maana yake nisijione kama ni mnyonge sana.
Ray anakijua, yeah. Yeah.
Ile ni stage tu kwamba unaanzia pale na unaenda mbele tena. Ningeweza kufanya show aina yoyote, tungeweza kucreate huyu ashadondoka hadi na makamba hapo na manini.
Yeah.
Ningeweza kuja hata hapo na chopa na vitu gani, umenielewa sijui. Lakini at the end of the day hizo ni ideas kwamba kujua kabisa kwamba yes, ambao pia wanatusupport na sisi tuna appreciate jitihada zao na tunawa encourage kwamba wana nafasi pia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Na kundi la watu. Join, yeah.
That was the message.
Umeona eh?
Yeah.
Sababu ya kuingia na guta lenye madumu, message ilikuwa ni hiyo, kuangalia wale watu ambao wa chini wanapambana,
Idea kali sana.
Mm.
kwa kuona bana nyinyi sisi tuko pamoja.
Yeah.
Hapo mwanzoni niliwauliza kitu, niwaambie wakati wako kwenye stage walisema hivi, walivyoanza kuongea, Rayvanny alimwambia tulia nikwambie kitu.
Yeah.
Uh-huh.
Alafu Harmonize akamjibu, najua usitaki uniambie mambo ya Kajala. Umeelewa? Kuona
Yeah.
Kwa Rayvanny hakusema mambo ya Kajala, lakini
alikuwa anataka kuongea, Harmonize akamwambia akamwambia sitaki uniambie mambo ya Kajala.
alijuaje atakuwa ni mambo ya Kajala?
Ndio hapo.
Mimi kama Poshy hapo ngekasirika, ngenuna, ngenuna.
Na Posha ilikuwa pembeni hapo. Na baadaye Rayvanny akaelezea akasema, unajua nini? Mimi na huyu tulikuwa maadui wakubwa sana.
Mm.
So nikamuuliza, kumbe ilikuwa ni uadui na sio ushindanishaji kimuziki kama ambavyo ilikuwa ikionekana.
Yeah.
Yeah.
Ndio wakaelezea kwamba mimi na huyu tumekuwa ni brothers ambao tunataniana, tuna nini, na pale tumeongea kama utani. Msimjaji mtu akiwa pale kwa kile ambacho atakiongea, kwa sababu anakuwa labda kwenye vibe na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ndo akawa amenyoosha. Sasa nikaendelea kumuuliza Rayvanny kuhusiana na issue nyingine pia za yeye kwa nini hajapata yeye show. Nikatamani labda walimapproach hakutaka, ama nikaja tu kumsupport mwenzake, ama vipi, yani kwa nini singekuwa show ya Harmonize na Rayvanny?
Yeah.
Okay.
Nice. Hii ilikuwa ni show ya Harmonize. Unahisi una deni na Yanga kufanya show kwenye huu uwanja?
Of course, of course. Sio tu Yanga, show yangu pia. Umeelewa sijui show yangu tu kwa sababu we deserve more than that. Inatakiwa hapo ipigwe night 1, night 2, night 3 kwa sababu hapa ni nyumbani and they love our music. Na isiyo tu kwenye mambo ya football. Next time tukisema tuna event ya muziki, watu waje hadi kwenye pitch.
Yeah.
So that's the goal, that's the focus. Lakini speaking about kushow love, Harmonize is my blood. Sisi ni familia. Mimi kutoka kuja kwenye show, bro, you have to pay a lot of money.
Yeah.
Lakini sasa it's not about money. It's about yeah, it's about family.
You know, he has one kid, he has one wife, so you need to pay a lot, you know,
Umenielewa?
Kabisa.
understand?
Na kwenye kulipwa samani hii nimegusia kwa sababu ilikuwa juzi, hongera, uliwekwa kwenye jarida moja kubwa sana. Watu wanaweza wakashumu lilipwa hela nyingi sana kwenye ile jarida.
Ah, yeah. Okay, so we don't want to talk about payments and stuff, lakini wanapo to acknowledge wasanii ambao pengine tunatokea Tanzania au East Africa au Africa ni kitu kikubwa sana kwa industry, kwa sababu unaposema Tanzania tu huwezi jua ni watu wangapi ambao unakuwa umeshawawekea notification. Ukisema huyu ni Harmonize anatokea Tanzania, watu wakisearch Tanzania watatokea Tanzania wengi sana. Kina Vido watangazaji, watatokea mamodo, watatokea wachezaji.
Yeah.
Kwa mtu anapowakilisha nchi sio swala dogo. Ndio maana ukiona umetokea kwenye magazine kubwa UK, kwa sababu ni watu wakubwa tu wanakuwepo pale, na mimi pia nimekuwa one of them. Na sehemu nyingi sana ambazo tunatokea. We don't want to talk about it a lot, lakini main focus yetu ni kwamba industry yetu itoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mtu akiona event, huyu jamaa nani kaingia kwenye madumu kwenye uwanja, atafuatilia, atajua Tanzania, ndo RAYVANNY, yuko na Harmonize, ndo kumbe ndo show ya Yanga, aha, you know my point, you got my point.
A big change.
So hivyo kwa ni chain ya vitu ambavyo tunavifanya, that's the point.
Na approaching ilikuwaje, labda ni ilifanyika audition?
No, one call, one call. Amenipigia Harmonize, yani amenipigia Harmonize, of course mimi mwananchi na Yanga of course wameshanipa riziki sana. Kwa hiyo sio kila kitu ndasema Amo, no, nataka hela, no, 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 no. It's my brother, family.
Umewasikia familia hao.
Yeah. Safi sana.
Na wote walikuwa happy sana kwenye namna wanavyojiongelea. Yaani kila mmoja alikuwa yani ana appreciate kuhusu mwenzie.
Hatari.
Hakuna kuvimba, hakuna nini. Kuna mengine yaliendelea na mautani. Kuna buti alilivaa Harmonize, nimeona leo kuna shabiki akasema hilo buti mpaka lipauke. Kwa sababu
Halo. Ni lipi hilo? Lile leusi kubwa? Mchezo.
Balenciaga.
sasa lile buti Harmonize alionekana alienda nalo kwa GSM.
Ile buti unajua milioni 3?
Ndio hivyo. Na Harmonize alisema
Wewe ungelivaa siku ngapi? Milioni 3 lile buti ungelivaa siku ngapi?
Diamond alirusha lile kwa mashabiki kwenye ile show yake. Ilikuwa ni Barcelona, sijui ni wapi kama sijakosea.
Spain, yeah.
Ulaya yuko kwa.
Alirusha lile kwa mashabiki vizuri tu.
Mchezo.
Sasa Diamond alionekana siku moja kabla ya Harmonize nyumbani kwa GSM akiwa amevalia buti jeupe kubwa.
Yeah.
Akaja akaonekana, mnafikiri msanii mwingine kama sijakosea, ameonekana pia Harmonize.
Yeah.
Sasa RAYVANNY akatania akasema ukivaa ile buti ni tiketi yako rahisi sana kuonana na GSM. Kuna namna ameiongea. Au mwenyewe hujashangaa kwamba huyu mguu mbona kama ulikuwa unaumwa. Alafu mama kama aliutiatia vidawa hivi.
Kuna masiri gani ya mabuti makubwa kwenda kwa GSM?
No, like
Umeulizaje?
Haya mabuti makubwa ndo watu wanaenda nayo kwa Ghalib.
Sababu alienda nao Diamond, akaenda nao
Achomoki. Ukienda na buti kubwa ili kwa GSM achomoki.
it's a funny
I'm just joking.
Kiukweli kabisa nilipata shida jana wakati nafanya sound check. Kwa nilivyolala hivi, ish, nimeamka mama was walking on it. My baby, she always taking care of me. Kwa pata pata madawa nini. Kwa chua chua and yeah,
Nesi.
Kwa vitu
kwa niko fresh.
Wife nesi.
vimekaa sawa.
Unajua afu mimi ni mwananchi, kwa hiyo when it's come to wananchi, yani like kuna ukiachana mbali kwamba this is show, I have to do it for my career, lakini mimi mwenyewe pia na enjoy kwamba you know what, I love Yanga. I was born and I just love Yanga. Nobody told me. Mimi nimejua baba yangu ni shabiki wa Yanga 2 years ago. Lakini yani Yanga akifungwa anapata depression.
Do.
Sio maeneo ya. Kwa hiyo it's in the blood, man. So it was easy to forget about the anchor, so it's just running away.
Na amekuwa Samahani kwa Kiingereza cha wasanii wetu.
Ataniua. Yaani mpaka hapa naweza nikaanguka pu.
Eh?
Yaani da interview ni nzuri sana kwa wote walivyokuwa wamejiachia, hasa ukiitazama video.
Yeah.
Kuna mahali kwa sababu walivyokuwa namsifia Poshy hapo, umesikia eh? Kwa sababu Poshy alikuwa na mkando ule mguu. Alimkanda before, aliumia kwenye ankle hapo wakati anafanya mazoezi. Na wakati wa performance ya kuonyesha kama kaumia mguu, alizunguka vizuri. Na alivyorudi jioni alishare video Poshy akiukanda ule ule mguu kwamba pole baba, umetoka kazini.
Yeah.
So akanamuelezea namna ambavyo Poshy amekuwa na play part nzuri. Wakati mbele aliendelea, RAYVANNY akaingilia akasema basi zaeni, ikiwezekana muoe. So wakati anazichombezea zile akamwambia tutazaa kwa sababu tayari Poshy ana mtoto na mimi na mtoto, ana watoto wa kike na yule ana mtoto wa kike. Akamwambia basi zaeni mtoto wa kiume. Akamwambia hapana, tutazaa wa kike, mimi napenda watoto wa kike wengi. Kwa nataka aje wa kike.
Alafu kwa Rayvanny akawa anamchombeza sana mtani, unataka wa kike wa nini?
Mm.
Unataka kufungua seminari sijui na nini.
Eh.
Kwa kuna namna walitaniana. Kesho nitawapa hiyo part 2 ya huko walivyotaniana.
Mm.
Na kingine ninavyoongea na nyinyi, ule wimbo ambao alikuwa ana perform Harmonize mpaka sasa hivi hujarudi YouTube, ulishushwa.
Ah.
Mm.
Sidhani kama watu wanajua, na ulikuwa uko trending namba 2, huko Diamond akiwa namba 1.
Mm. Mm.
Sasa baada ya ule wimbo, sababu za kushushwa, wao walitumiwa email ikionyesha kwamba ile Innoss'B, yule msanii wa Kikongo, ndio ameshusha, kwamba ule wimbo unafanana na wimbo wa Innoss'B.
Mm.
Sijui umeelewa hiyo complaint imekuja.
Yeah.
Sasa kile kitu akati anakielezea Harmonize, akamwambia Rayvanny, akamwambia Innoss'B ni mshikaji wako, kama vipi mpigie simu mwambie ameshusha wimbo wangu na wimbo wetu haufanani wala hata kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Rayvanny hakutaka kwenda mbali, akampigia Innoss'B pale pale live, akamwambia uko kwenye interview na Harmonize analalamika umeshusha wimbo wake.
Mm. Kisha wimbo wake. Mm.
Hiyo ni part 2 ya kesho.
Okay, so Rayvanny alimpigia simu Harmonize, I mean Rayvanny alimpigia simu Innoss'B
Oh yeah.
Innoss'B kwa sababu ni washikaji,
Mm.
akiwa na Harmonize ameweka loudspeaker.
loudspeaker, na akamwambia kabisa
Yeah.
Okay. So ambayo amezungumza Innoss'B tutaipata kesho kwenye exclusive interview ya Amplify.
kesho ya Amplifier.
All right.
Oh yeah.
Yes. Sawa.
Namna hiyo.
Special thanks kwa Vido Vidox kwa kuishi na sisi kwenye page number 1.
Ndio.